Babu wa zamani alishakufa. Alishakufa. Kwa hiyo kuna hali fulani inakujia, inakuonesha tu kuna hali fulani, yani ulimwengu ule wa ulimwengu yani wa kiroho zaidi. Kwa hiyo unaweza kukujia, ni mfano wa malaika, malaika anakujia, anakuambia angalia pale nje unapita sio nzuri.
Kwa hiyo akishakufa huyo babu wa zamani, yeye maana yake nafsi yake bado inakuwa bado ipo.
Ndio. Inakuwa bado ipo. Ndio maana sisi wachawi, mimi nikija kwako kukuua wewe, napambana na mizimu ya kwako. Naweza nikapambana mizimu ya kwako ikija tunapambana, mizimu ya kwako ikija tunapambana mpaka mimi nashindwa. Naamua kurudi.
Kumbe kuna wakati wengine wachawi wanashindwa kumuua mtu, lakini yeye mtu nakuta hajui, hana kinga yoyote, hata imani na Mungu hana, lakini unamshindwa kutokana na nguvu ya mizimu yake.
Kuna wakati hajui, hana kinga yote. Hana. Lakini namshindwa kutokana na mizimu yake, nguvu ya mizimu yake, mimi nashindwa. Lakini nikikuta hauna nguvu, mimi wewe nakuingia kiurahisi na kuchukua na kubeba, naenda kulaza pale na kugaragaza na kufanya kila design nitakayokufanya.
Kwa hiyo kuna watu ambao wana mizimu na wengine hawana.
Kuna watu ambao wana mizimu na wengine hawana. Lakini kuna mizimu ambayo ni mizimu katika ukoo mnaweza mkawa mmezaliwa watu kama 7 8.
Kwa hao ambao hawana,
Lakini mizimu ya upande wa baba au mizimu ya upande wa mama ikakupenda wewe. Na wengine wakawa nayo, lakini wale wengine watakaokuwa nayo isiwe na nguvu zaidi yako wewe. Ndio maana utakuta katika familia wanasema kwamba hivi, fulani anatusaidia sana. Na hiyo mizimu ina kawaida moja. Mzimu anaweza akatafuta dawa, anaweza akachuma hata dawa hii hapa, akakwambia wakakuelekeza dawa hii hapo chuma, ukachuma na nikakupa ikakutibu, ikakusaidia. Kawaida.
story kuhusiana na ukimwi wa kichawi, yani mtu anatengenezewa ukimwi akienda kupima
Ukimwi wa kichawi mtu anatengenezea, ukimwi wa kichawi mtu anatengenezewa sukari. Sukari hii inachanganywa na chumvi, ikishachanganywa na chumvi inachukua na huo nani kuna nani usembe. Kwa ule unachanganywa na mwaga tu njiani. Yaani nakwambia wewe kijana unajifanya umemaliza maisha hapa mjini, subiri. Na mwaga njiani unauvaa. Unaanza kukonda, unapita.
sehemu ambayo njia anatakiwa apite huyo mtu,
Najua kama hutapita hapa lazima hapa leo utapita. Na mwaga pale na mwaga na hapa. Na alafu naongea nasema huyu kijana naomba kila atakao kwenda kupima akaonekana na ukimwi na aanze dawa. Na kweli itakaa baada ya miaka 2 unaanza kuumwa, unahalisha. Katika kuhalisha kule, yani nakuombea mambo mengi, naomba kwamba uhalishe, uumwe homa, ukienda hospitalini upime wajue kwamba una ukimwi. Basi kwa mimi nikiongea hivyo wewe yale yote yani alafu hakuna kitu kibaya kama kukutamkia. Mimi nakuvaa, nakuvaa, kisha kuvaa, basi unaanza kuumwa, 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 hospitalini wanasema ukimwi, unaenda hospitalini wanasema ukimwi.
kumtamkia mtu kitu.
Lakini mimi niliye kuloga na kuangalia tu na kucheka. Kaenda hospitalini eti amesema na ukimwi, sawa. Lakini kitu kingine baadaye mimi nikikuangalia nakwambia wewe huna ukimwi. Mimi ndio kuchezea. Unajua mimi naweza nikakuchezea lakini nikakujua wewe huna ukimwi. Hauna ukimwi, nenda hospitalini hauna. Lakini ukienda kwa mtaalamu ambaye ni mganga, kuna waganga wa kweli, kuna waganga sio wa kweli. Sisi wachawi tunawajua. Kuna waganga wa kweli na sio waganga wa kweli. Mganga wa kweli, mimi si nimekuloga wewe. Wewe umekuja kwangu. Nimekuloga wewe, umeenda kwa mganga. Kwa yule mganga kwa unapokwenda kutibiwa pale, sasa ameshakutibu anaondoka, mimi naenda. Nasema kwa nini nimemtibia huyu? Wewe unatoa shilingi 2000, mimi natoa shilingi 60,000. Napokea ya kwangu, la kwako linazimwa, unaendelea kuumwa nyumbani. Mimi ndo tunasema sio mganga wa kweli, huyo ni mganga mchawi. Kwa sababu anashirikiana na mimi mchawi.
Anashirikiana na wachawi, anapokea hongo.
Anapokea hongo. Lakini yule mganga wa kweli nitakwenda pale atakataa. Atasema anataka kumtesa huyu kijana, nimekukosea nini? Unamtesa huyu kijana, mimi sikubali. Yule mganga anakataa, anaendelea na tiba, anakutibia, unapona.
Na wewe ambaye labda unatia nia kwamba unataka umdhuru mtu, labda au unamdhuru mtu, tayari umeshamdhuru mtu kiuchawi, labda wewe ni mchawi sasa, yani mchawi kabisa, umemdhuru mtu labda kwa hivyo umemtengenezea ugonjwa au umemsababishia matatizo yoyote tu, wewe mwenyewe unaweza ukawa mganga wa kumtibu yule.
Ndiyo mchawi. Namtibu ndiyo.
Mfano sasa umeamua labda nimsamehe tu, unamtibu vizuri tu.
Namtibu tu vizuri. Naenda pa
Kwa wakati mwingine wewe yule mchawi anakuwa mganga, lakini ni kwa yule ambaye amemroga tu, sio kwa ambaye amerogwa na mganga.
mimi naweza nikawa ehe.
Kwa mimi ambaye nimemloga.
Hiyo ndio tofauti ya mganga na mchawi. Mganga yeye anaweza akamtibu mtu hata ambaye yeye hajamroga yeye, ila mchawi anamtibu yule ambaye amemroga yeye.
Hata ambaye hajamloga yeye anamtibu. Anamtibu yeye aliyemloga yeye. Mimi nimemloga yule mchawi kama nilivyokuambia, nimemloga yule kijana. Mimi ndio uwezo wa kutengua lile tego, yule kijana akapona. Mimi nilijiwa na kijana mmoja. Nilimloga mke wake, nilikuwa naishi naye, nilikuwa tulipanga naye jirani. Hii story na kwenda hii story tulipanga naye jirani, tulipanga naye jirani. Sasa yule mwanamke kila siku alikuwa anaumwa. Anaumwa, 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 anaumwa. Mimi nilikuwa nakwenda kila siku, nikifika mle ndani na kamata kile kitoto chake cha tumboni, kamata kitoto chake cha tumboni, mimi nakitoa kile kitoto cha tumboni, mimi naingia nacho ndani nakula ile nyama ya mtu, nakula mpaka utumbo, kila kitu namaliza.
Akiwa popo tumboni mtoto.
Na iko tumboni. Akienda hospitalini kujifungua, anajifungua mtoto ameshakufa. Mimi nilishakula muda mrefu zile nyama. Yule baba akaja, yule kijana akamwona mke wake anazidi kuumwa, mimba zinaharibika. Mimi ndio nilikuwa nachukua zile mimba nakula. Katika kuharibika akaja kunifokea, akaniambia, mama, ninachokuambia kuanzia leo nataka mke wangu apone. Ninako kwenda hukujui na unijui mimi nimetoka wapi. Basi mimi nikafanyaje? Nikaona kwamba huyo anakokwenda atanichukulia panga niue. Nikaenda ndani nikachukua dawa zangu nikamwaga mlangoni kwake. Nilipomwaga mlangoni kwake, anarudi anamkuta mke wake kapona mzima. Na uwezo mimi wa kumponyesha mtu niliyemloga mimi.
Sawa. Sawa, ukawa sasa, maana kote tulikuwa tukizungumza zungumza tu.
Endelea.
Ukawa sasa umerudi pale ukafanywa sherehe ukapewa na hizo damu za yule chifu na nini.
Ndio.
Baada ya hapo sasa ukawa umerudi rasmi.
Nikawa nimerudi rasmi.
Mwendelezo hapo ikawa vipi maisha ya kichawi?
Nikawa naishi maisha ya kichawi, maisha yangu yalikuwa ni maisha tu ya kichawi. Yaani mimi nilikuwa sioni shida kukuja kukuua, sioni shida kuvamia nyumba ya mtu. Sisi tulikuwa, mimi nilikuwa nakwenda mpaka yani mpaka makanisani. Makanisani mwe nikifika tulikuwa tunakula, yani nilikuwa sahani moja na mchungaji. Mchungaji akiniona nimefika na furahi. Tutaanza, tutaomba wote, tutapiga pawa wote. Kuna makanisa mengine
Unaenda tu kama muumini wa kawaida au unaenda kichawi?
naenda kichawi, hawanioni.
Ambapo waumini hawakuoni.
Lakini ninapokwenda mchungaji anajua tu kwamba yule amekuja ni mwenzangu. Na yule mchungaji ni mwenzangu kivipi? Yule mchungaji anakuwa mwenzangu, tunakutana katika anga zetu.
Na yeye ni mchawi.
Naye ni mchawi.
Ila duniani anajifanya ni mchungaji.
Duniani mchungaji mzuri sana, atakuombea, watu watadondoka, watu watapona.
Na anaombea watu wanapona.
Lakini kupona ni ile ni power yetu ile ambayo maji yale ya maiti tunayochukua kule mahospitalini tunaleta kwenye kikundi chetu. Maana tunakuwa na dumu hata kama la pipa ile nani labda 5 10 pipa, tunakuwa na pipa ambayo linajaa labda ndoo 5 au ndoo 10. Zinakuwa zimejaa mle maji ya maiti. Yale maji ya maiti ndio baadaye sisi tunampa mchungaji yale maji ya maiti tutakavyokutana usiku. Yale ya maji ya maiti yanakwenda kuponya watu, wanapona, wanakuwa vizuri. Kwa hiyo mimi nikikutana yule mchungaji usiku, tunapeana tu ishara hii. Ishara hii katika anga zetu. Akishanipa ishara hii na mimi nimempa ishara, basi. Katika maombi anapoomba pale anafanya kazi ya maombi. Niko naye tunafanya maombi. Na mimi naombea, ila nakuwa nimeingia kwenye mwili wa mchungaji. Tunakuwa mara mbili. Naingia kwenye ule mwili wa mchungaji. Na ninavyoingia kwenye mwili wa mchungaji, yani anaomba watu wanadondoka na watu wanapona. Na mimi ninavyoondoka pale, yule mchungaji anaondoka ananipa pesa zangu kama 300,000. Na kama hanipi pesa zangu 300,000, mimi nina uwezo wa kutumia mbinu yoyote kumnyongelea mbali au kummaliza au kupukutisha kanisa lake.
Kama una uwezo wa kupukutisha kanisa lake ama kummaliza, maanake una nguvu kuliko yeye.
Nina nguvu kuliko yeye.
Hiyo ni kwa kila mchawi ama ilikuwa kwako wewe baada ya kuwa na hizo nguvu?
Ilikuwa kwangu mimi baada ya kuwa na hizo nguvu na baada ya kunywa hiyo damu.
Damu ya chifu wa wachawi, mkuu wa wachawi.
Damu ya chifu wa wachawi nilikunywa, mkuu wa wachawi nilikunywa damu ile.
Huyu alikuwa ni mkuu wa wachawi
Nilikuwa nakula mpaka macho ya watu waliokufa, nachukua jicho nakula jicho likiwa bichi, unakula likiwa bichi. Na ukiwa mchawi kweli uliokamilika, utakula kila kitu ambacho kiko duniani, utakula
mpaka visivyoliwa.
mpaka visivyoliwa. Mimi nilikuwa nikikuona tu barabarani natembea na kuona wewe uko uchi, hata kama umevaa nguo nzuri umependeza, lakini nakuona uko uchi.
Unaingia dukani, mimi nakuona wewe uko uchi. Kwa hiyo ndio ilikuwa hivyo. Baada ya hapo nimeenda kwa mchungaji, tumehubiri, tumemaliza. Mchungaji kama hajanikabidhia cha kwangu kile, mimi nammaliza. Akinikabidhisha simmalizi, naondoka. Kwa hiyo ikifika nilikuwa kumsaidia kwenda kupata power.
Kwa hiyo ulikuwa ukienda kumsaidia kumpatia power.
Kwa hiyo wale watu walikuwa wakidondoka wale yale majini ni sisi tunawapa wale watu. Tunaweza tukaja na vinjiwa, hizi njiwa nyeupe mziogope sana.
Njiwa wenye rangi nyeupe.
Njiwa wenye rangi nyeupe ni wabaya sana. Hawafai. Njiwa mwenye rangi mweupe, mimi namchukua yule njiwa namfunga hirizi kwenye upawa, kwenye mkono. Nikishamfunga kumuona huku wewe inakuwa ni shida. Kwa hiyo hapo we nakutumia. Nikikutumia yule njiwa, najua katika kanisa lako lina waumini 100 au 50. Natuma njiwa 50. Na siku gani ambayo wewe unaombea, unafanya maombi, najua ni Alhamisi au ni Ijumaa, si ndio? Lakini mara nyingi maombi yanafanyikaga siku ya Jumamosi au Jumapili kishaisha ibada, ndio yanafanyika maombi. Kwa hiyo unavyoombewa hapa wanadondoka, ni jini, anakuwa ni jini tumemuingiza sisi wenyewe pamoja na mchungaji
Kupitia hao njiwa weupe.
kupitia njiwa weupe anaingizwa. Kwa hiyo utakuta huyu akidondoka, nimemuombea amepona, na anaenda kumuita mwenzie, na ile mwenzie akija, mimi mule ndani kanisa langu nakuwa nimeshatega kila kitu, nimetega majini yamo mule. Yaani watu wanavyoingia mule ndani wanakuta majini yapo, lakini wenyewe wanakuwa yaone, mimi nayaona. Kwa hiyo tunaombea, kisha waombea, mmemaliza. Hata wale watu wanaodondoka, nasikia fulani kadondoka kanisani amekufa, lakini nakuwa ni sisi wachawi tunakuwa tumepitia pamoja na mchungaji. Mchungaji anakuwa ni rafiki yangu sana. Yeye pale anachotaka ni kipato. Kwa hiyo mimi nampa power yangu. Nikisha kumpa ile power imemsaidia. Kwa hiyo mchungaji kwa kila wakati tutakuwa naye kwenye kile kikundi chetu, hata kwenye kula nyama tunakuwa naye, kwa sababu pale anakuwa ni mchungaji, kwa sababu mchungaji anakuwa chini, anakuwa mpole chini ya kondoo. Lakini mchungaji tukiwa naye kule ni mchungaji ambaye ana roho mbaya sana, yaani inabidi vitu vya kule ale kiukatili, ale kiroho mbaya. Lakini akirudi katika ulimwengu wa kawaida anakuwa na moyo mzuri tu ambao una shida.
Kwa hiyo hao njiwa wenye rangi nyeupe wanatumika katika kutengeneza hao majini ama?
Njiwa mwenye rangi nyeupe anatumika kutengeneza majini. Njiwa mwenye rangi nyeupe anatumikizwa kwa kumtumia mtu uchawi. Njiwa mwenye rangi nyeupe anatengenezwa kwa kumzuru mtu. Njiwa mwenye rangi nyeupe anatengenezwa kwa kuchinjwa alafu damu yake kamwagwa njiani. Njiwa mwenye rangi nyeupe anatumika pande hizi, sehemu hizi nne. Anafungiwa irizi, namtumia mtu. Naweza nikamtuma njiwa mwenye rangi nyeupe nikamfunga irizi kama nilivyokuambia mwanzoni. Anaweza akatoka hapa akafika Mwanza na akaja kutoa mlangoni kwako mwenyewe, wala sio kwenye mlango wa mwingine. Akatoa mlangoni kwako wewe mwenyewe na akafika kwako, na atakavyotua tu, na wewe ukitoka ndani unadondoka. Ushadondoka pale, sisi tumeshakuchukua tayari.
Anaweza akatua hapo akakaa hapo hapo, anatua hata akiondoka tu, ili mradi tayari ameshafikisha.
Akitua pale anaondoka. Yaani kile tulichomfunga huku anakiacha pale mlangoni, yeye anaondoka. Anarudi.
Kwa maana wewe unaweza usione hata kama alikujaga njiwa hapa.
Anarudi. Ehe, wewe humuoni, ila mimi namuona amekuja, ametua, amerudi. Na kurudi kwangu ananipa taarifa. Namuona anavyorudi anafanya hivi, anatingisha kichwa.
Kazi imekamilika.
Na najua, na namwambia umerudi? Anasema yeye nimerudi. Sawa. Kwa hiyo namwambia kaa hapo, atakaa hapo, njiwa haondoki. Subiri kesho nakuta ngoma. Mtu kashadondoka kafa, si tumesha time. Alafu mtu akishadondoka kafa, tunajua kwamba wewe na katika muda fulani na saa fulani tunakuwa attention kwa kusubiri ile nyama kuibeba, sisi kuondoka nayo kwenda kula huko. Ndio maana ukija katika boma letu kule, ndio maana yani utakuta yani kwa ulimwengu wetu wa kichawi huu, ukija kwa ulimwengu wa kawaida huoni kitu pale, lakini kwa ulimwengu wetu huu ukifika pale unakuta yani nyama ambazo tumezikausha. Ukiziangalia unasema hizi nyama za ng'ombe, nyama za tembo ni nzuri, zina mafuta mazuri. Sisi tunaweza nikatoka huku nikilalamika njaa, katika ulimwengu wa kawaida kule usiku mimi naenda kula na ninakula vizuri sana.
Mfano ikitokea Umeenda huko katika ulimwengu huo wa giza, huko kwenye uchawi huko, mkala siku hiyo mkala nyama nyingi sana, mkafurahi, mkashiba. Unaweza ukaamka asubuhi bado una shiba ya nyama ile ulokula kule.
Naamka asubuhi nimechoka, sina nguvu. Inabidi nimechoka, sina nguvu, nachukua dawa, maana ninakuwa na dawa yangu ndani. Mimi mchawi siwezi kukaa bila ulinzi, nakuwa na ulinzi na mimi attention.
Mm.
Maana kuna kuvamiwa muda wote.
Mm.
Nakuwa attention. Kwa hiyo nikiona kwamba wingu limebadilika, naenda ukutani, nachukua mkoba wangu na dawa. Zile dawa nachukua napaka hapa, napaka na huku nyuma, napaka na kwenye unyayo. Na mimi nakuwa attention, maana kuna wachawi wengine wakubwa kama mimi ambao wanatoka mikoa, nchi zingine tofauti, ambao wanakuja wanasema tunataka tukamtest yule mkubwa wao. Maana mimi chifu, mimi nakuwa msaidizi wa chifu, na mimi nakuwa mkubwa, chifu anakuwa tena ni mdogo. Kwa hiyo unavyojua usiku napambana nao, mnapambana kwa mikuki. Yaani unarusha mkuki, unarusha mkuki. Narusha moto wa bluu, narusha moto mwekundu. Wote unarusha moto wa bluu, mimi nakurushia moto mwekundu. Na ule moto mwekundu ni hali, ni uhalisia niliokuwa nao na utoa moyoni mwangu na kurushia wewe, tunapambana face to face. Nikishindwa mimi nitakimbia, nitaondoka. Ukishindwa wewe utakimbia. Lakini haitakiwi ushinde. Ukishindwa kwenye ulimwengu wa kawaida unakuja kuwekwa juani, wanakupa adhabu usiku, unawekwa juani. Kwa unakuwa ni mtu wa kuota tu jua. Kama hivi nimekaa hapa naota tu jua, naota tu jua, naota tu jua, wenzangu wananishangaa. Bali nafikia stage unakufa. Na kufa kwako unaanza kuropoka sasa, mimi nimemuua fulani, anaomba nisamehe. Mimi nimemuua fulani, naomba nisamehe. Ndio maana sisi wachawi, kama umeisikia story kwa ulimwengu wa kawaida kama binadamu, ndio maana unasikia kwamba mchawi anateseka sana akiwa anakataliwa anakufa. Kwa sababu wote wale waliokufa wanamjia. Kwamba umeniua, umeniua mimi nimekukosea nini, umeniua mimi nimekukosea nini, umeniua mimi nimekukosea nini. Yaani inabidi uwaombe msamaha, upige magoti kwamba naomba mnisamee, naomba niachieni nipite nikapumzike. Wanaweza kukupa adhabu hata siku 3 wale waliokufa.
Mm.
Wakakupa adhabu mimi mchawi, wananipa adhabu mimi mchawi. Siku 3 nateseka, kukata roho kwangu kunakuwa kwa shida. Alafu kukata roho kwetu kwa sisi, mtu anaunguruma kama simba.
Mm.
Unaunguruma kama simba. Naweza nikaunguruma mule ndani kama simba, hata nyumba ya pili wakanisikia. Tatizo nimefungiwa mipaka. Wamesema hakuna kupita, wala waliokufa wanakuambia kule hakuna kupita, endelea kuteseka duniani. Na vile unavyokuwa unakata roho, unaendelea kuteseka, unaumia, yani unakuwa umeshakufa, ila moyo unaendelea kuuma, yani unateseka mara mbili yake tena, unaona tu bora yani mtu akuchukue, yani akuchinje akumalize, yani uondoke ufe.
I see.
Ndio hivyo. Kwa hiyo basi nikawa tumeenda kwenye nani, tumeshiriki kwenye mambo hayo ya nani, tumeenda nao ndugu zetu.
Mm.
Nilishia wapi?
Ni kwamba sasa tayari ushakuwa mchawi sasa tipikali na umekuwa msaidizi wa huyo chifu sasa.
Ndio.
Kwa umerudi sasa kwenye maisha ya kawaida, lakini bado ukiwa bado unaendelea kuwa mchawi nyumbani, lakini hapo hawajui.
Ehe. Nyumbani hawajui kama mimi ni mchawi. Mimi ninategea nyumbani wamelala, mimi naondoka usiku. Navaa nguo zangu.
Na wale watoto wako.
Watoto wangu wanakuwa hawajui kama mimi mama yao bado nimeendelea kwenye kwa sababu ilifikia stage ya kikundi nilikipenda.
Mm. Mm.
Unajua ndio maana usione wachawi wanang'ang'ania kwenye kile kikundi cha uchawi. Hawana faida yoyote, basi kilichobakia ni kutesana tu katika ulimwengu huu wa kawaida. Basi nilikuwa nikiondoka usiku, watoto wangu wananiambia mama, mbona kile ikifika usiku tukikutingisha tukuoni? Mimi nawaambia, nasema wanangu, nakuwa nimelala, nakuwa nimechoka. Kumbe nakuwa nimeshaondoka, nimekwenda kwenye chama chetu kule, nimetembea, tumeshiriki, tumekuta nyama nyingine, nilivyokuta nyama nyingine, na mimi ndio nilikuwa mkataji wa nyama za watu waliokufa. Ndio maana pale mnavozika, nyie mnasema mnazika mtu, mnazika mgomba au mnazika mhogo.
Mm.
Sisi tunakuwa tumeshakula, tumemaliza,
Mm.
tumetulia.
Wazee wa kazi, mshamaliza kila kitu.
Ehe. Basi baada ya hapo ikafikia stage mimi kukawa kuna jirani namtamani. Yule jirani alikuwa anajisikia sana, alikuwa na matusi sana, alikuwa anatukana sana.
Mm.
Sasa Sasa nikamwambiaje? Nikaita wenzangu nikasema yule mama ndio ujue kwamba akili ya mchawi ni mbovu. Umeelewa?
Mm.
Nikamwambia yule kijana, alikuwa ni binti mdogo tu, ambaye naye yule binti alikuwa na kacheo. Yaani katika watu wazima walioko pale, yule binti alikuwa na kacheo.
Mm.
Yule binti alikuwa na kacheo, nikanamwambia mama fulani tunamtamani.
Mm.
Mama fulani kwani amehamia kwenye huu mtaa bila kuja kuripoti kwetu, wakati mimi mwenyewe ni mjumbe. Lakini ukiniangalia katika ulimwengu wa kawaida wa kibinadamu, mimi ni mjumbe. Na kweli nilikuwa mjumbe.
Na ulikuwa balozi.
Nilikuwa balozi wa mtaa. Basi yule mama akuja, yule baba mume wake kwanza alikuwa na jeuri. Mimi tukakutana usiku. Nikasema yule mama na jeuri, wewe muache. Basi tukategea natoka nyumbani kwake, kutoka nyumbani kwake, si tukaenda kumtembelea usiku. Tulimtembelea mchana. Mchana tulikuja mchana pepo, tukavaa sura zetu za mchana, tukaja mchana tukamtembelea, tukaondoka. Tukaja mlangoni kwake tukazoa unyayo, tukamnyanyua kama alivyo, tukaondoka naye, tukamwacha amekaa. Tukafika kule, tukakaa naye, yeye ndani akiwa amelala amezidiwa, anaumwa hali mbaya asemi. Sisi tumeshakuja mchana, tumemchukua tumeondoka naye.